Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hoye! Mheshimiwa Saniniu Laizer juu! Bilionea Laizer hoye! Bilionea Saniniu hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yetu katibu tawala wa wilaya aliyoko kwa niaba ya mkuu wa wilaya, pungeni, pigeni vigelegele. Mgeni rasmi hoye! Leo tumekutana pamoja kusherehekea jambo hili adhimu na adimu la mmoja wa wazaliwa katika udongo huu na katika vichaka hivi na ardhi hii kame yenye vikwata, miba, aina ya miti inayochoma na isiyochoma na yenye joto kubwa mno, Bilionea Saniniu Kurian Ole Simanga Laizer amefanya jambo la ajabu na la kihistoria. Wewe sio bilionea peke yako, wako wengi tu, na Mungu amempa kila mtu kila alichompa. Lakini wewe bilionea Saniniu Kurian Ole Simanga Laizer umeamua. Wilaya ya Simanjiro katika awamu hii chini ya uongozi wa mkuu wetu wa wilaya Injinia Chaula, mkurugenzi wetu Muyenzi na mwenyekiti wake Baraka, mwenyekiti wa CCM Awadhi Omar Yusuf na mwakilishi wenu ndani ya bunge mimi mwenyewe, hakuna namna tunaweza tukachelewesha kukamilisha zoezi la kuipokea hii shule na kuifanyia kile ambacho moyo wako ungefurahi kuona inatakiwa kufanyiwa. Hakuna namna. Sasa hivi tumechelewa, tulikuwa na ugeni wa waziri wa madini Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Naomba nilete salamu zake hadharani. Mheshimiwa Biteko anakushukuru na anasema anatambua kazi nzuri uliyoifanya ya kujenga shule kamili kama sehemu ya mchango wako kwa jamii kutokana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Waziri anakushukuru sana. Na waziri ameahidi atatembelea mwenyewe shule hii. Na mimi ningependa waziri atembelee na ningetaka waziri wa elimu atembelee ili tutoe ombi na tuongeze nguvu. Tulikuwa tunateta na mkurugenzi hapo na mgeni rasmi na mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa chama, tukasema tuweke nguvu zote ya kupeleka ombi litakalohakikisha kwamba shule hii ikiwezekana ibadilishwe iwe ni shule itakayofundisha kwa lugha ya Kiingereza na wapatikane walimu watakaoweza kusaidia ili na sisi kwenye ukanda wetu tuwe na shule moja bora inayofundisha kwa lugha ya wageni. Lakini nataka niseme, naomba sana wafanyabiashara wote wa Simanjiro, watu wote wanaopata neema katika mlima huu, ni vizuri wakumbuke kuacha angalau sehemu ndogo ya mapato wanayoyapata kwa ajili ya wananchi wa Simanjiro na hasa wananchi wa Naisinyai. Kwa nini? Leo nilipokuwa na waziri nieleza kwamba ardhi yote hii ambayo imewekewa uzio, yote hii ilikuwa ni eneo la malisho ya ndama na ng'ombe wa Naisinyai. Na sasa ng'ombe wote wa Naisinyai wako ng'ambo ya milima, hawana nafasi ya kurudi kunywa maji katika upande huu ambayo maji yapo. Tumuite Sunda, tumuite Onei, tuwaite matajiri wanaotoa madini pale wajenge madarasa hasa hapa Naisinyai, waongeze hapa. Tutakwenda na mgeni rasmi na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa chama na madiwani, tutawafuata hao waliozalisha. Tunaanzisha sekondari mwisho wa Simanjiro kule Kitwai, na wao wajiwezeshe kupata madarasa kadhaa ili watoto wale maskini waliozoea kuchunga makundi ya ng'ombe kule na kupigwa na jua wapate matumaini ya kuishi kwa kupata elimu itakayowezesha kupambana. Sasa la mwisho, Nimefurahi ushirikiano wa Naisinyai. Endeleeni kwa kushirikiana na kushikamana hivi hivi. Shikamaneni hivi hivi. Jengeni upendo. Zungumzeni maendeleo.
Sio vizuri upitwe. Makofi wakati wanamalizia, makofi, makofi, makofi.